Ndugu zangu, la kimsingi tumekuja kukagua na kufanya ufuatiliaji wa maelekezo yaliyotolewa na kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo ambayo wote mnafahamu kwamba msisitizo na dira yetu kama taifa ni kuongeza thamani ya mazao ili wananchi waweze kupata fedha nyingi zaidi badala ya kuuza mazao ghafi. Na tunaongezaje thamani ya mazao yetu? Na kwa Mtwara tunaongelea korosho, lakini na mazao mengine, ufuta, mbaazi na vingine, lakini zao kubwa ni korosho. Ni kuweka kiwanda cha ubanguaji na uchakataji wa mazao yanayotokana na korosho. Na kwa upendo mkubwa alionao Mheshimiwa Rais wetu akasema kiwanda hicho kije kiwekwe Mtwara, na wananchi nyinyi kwa upendo mkubwa kwamba tunaona thamani ya hiki kinachokuja kufanyika, mkaridhia Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hiki kiwe Nanyamba, lakini kiwe kata ya Mtiniko na eneo la Maranje. Kwa hiyo niwapongeze sana ninyi wananchi wote wa Maranje kwa kuona umuhimu huu na kuridhia kwamba kiwanda hiki kifanyike, kijengwe. Kongani hili la viwanda lijengwe wapi? Lijengwe Maranje. Hongereni sana kwa maamuzi sahihi na hamjakosea. Faida zake mtaanza kuziona sasa, hata kama hamjaanza kuziona moja kwa moja, lakini hivi punde mtaanza kuziona tutakapoanza ujenzi hapa wa kongani hili la viwanda ambalo kama mmemsikia mkurugenzi wa bodi, kuna vitu vinaanza kufanyika ndani ya mwezi huu. Manake idadi ya watu hapa itaanza kuongezeka wanaokuja kufanya kazi, si ndio? Kwa hiyo manake kazi zile ambazo mna uwezo nazo mtakuwa wa kwanza kuzipata. Na mimi naomba nielekeze kabisa ili mkurugenzi wa bodi, pamoja na kwamba umelizungumza, lakini na mimi nielekeze kabisa zile kazi ambazo wananchi wa Maranje wana uwezo nazo kuzifanya, wewe wa kwanza kupewa kipaumbele. Pamoja na kwamba mradi huu sio kwamba eti watu wa sehemu zingine wasipate kazi, lakini zile zinazowezekana na wana Maranje wapewe kipaumbele. Lazima tuanzie nyumbani. Na mmesema kazi ndogo ndogo, mimi sitaki kusema kazi ndogo ndogo, ni kazi walizo na uwezo nazo. Kuna vijana hapa wamepiga shule, wana uwezo wa kujenga. Kuna vijana wana nini, wapewe yani kazi zile ambazo wana uwezo nazo, watu wa Maranje wapewe nini? Wapewe. Hiyo ni moja ya faida mtaanza kuipata. Lakini faida nyingine mtakayoendelea kuanza kuipata hivi karibuni, kwa sababu hawa watu watakuwa wanafanya kazi hapa, si watahitaji kula? Akina mama mnaweza mkaanza kupika chakula hapa. Vijana mtakuja kuanza kuuza maji hapa. Kama watu wanataka vocha kufanya nini, mtaanza kuuza vocha hapa. Yani fursa ni nyingi, si mnaanza kuziona eh? Wafanyabiashara watakuja kuanza kuchoma nyama hapa, watu wale. Watu watakuja kuweka vibanda vyao vya nini, vya uwakala hapa, watu wabadilishe fedha. Lakini mnaweza mkapata na wachumba hapa. Mkaongeza idadi ya watu. Kwa hiyo faida ni nyingi, ni nyingi. Cha muhimu kwenu ndugu zangu, huu mradi ni wetu, tuutunze, tuukumbatie, tuwe walinzi wa vifaa vitakavyowekwa hapa, tuwe walinzi wa usalama wa ujumla, tuanze kufahamu nani ni nani na anafanya nini. Tuwe waaminifu kwa wale tutakaopata nini kazi eneo hili, ili tuendelee kuaminika na wana Maranje, tuendelee kupata majukumu na kazi nyingine nyingi za kujiongezea kipato. Kwetu sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji Nanyamba, kwa dhati ya moyo nichukue fursa hii vile vile kukupongeza wewe na baraza lako lote la madiwani kwa maamuzi thabiti ya kuona umuhimu wa kiwanda kongani la viwanda hili lijengwe hapa Maranje katika halmashauri ya Mji Nanyamba. Hongereni sana kwa maamuzi hayo. Lakini kwa namna ya pekee tumpongeze Mheshimiwa Chikota ambaye ni mbunge wetu mahiri. Nafikiri wote wao mnaona anavyotusemea vizuri kule bungeni.
Anazungumzia maslahi ya Wanananyamba, maslahi ya wana Mtwara, kwa vile vile kuungana na ninyi na kulisemea hili jambo kwa wananchi ili lilete matokeo chanya. Hongereni sana na maamuzi haya mlioyafanya naamini ni sahihi kwa sababu mnajua umuhimu wake. Ndugu zangu, tumeenda tumeangalia eneo, kweli limesafishwa bwana, nimeamini. Sasa mkurugenzi wa bodi, hongera kwanza kwa hatua hii. Nilikuwa naangalia ripoti yako katika kazi zile ambazo zimekamilika, nimeona nyingi ni hatua, kwa hiyo unahitaji kupongezwa. Usafishaji wa eneo katika ekari hizi 354 umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa miundombinu ya umeme wanasema usanifu umekamilika na TANESCO. TANESCO yuko wapi? Yuko wapi TANESCO? Lini umeme utakuwa umefika hapo?
Atakapokuwa amekamilisha process zote za kulipa, kwa sababu tumeshampa gharama tayari. Kwa atakapokuwa amemaliza zile kazi zote.
Kwa mfano amemaliza kesho, kwa hiyo baada ya muda gani itakuwa umeme umefika?
Atakapokuwa ameshamaliza, maana yake wao bwana sisi anahitaji mita. Mita zote zipo, maana yake ni muda mfupi.
Kwa hiyo kwa mfano amekamilisha kesho tarehe 11, chukulia ndani ya muda gani baada ya kukamilisha kuanzia tarehe 11 itakuwa umeme
Mteja akishalipia ndani ya siku 4 atakuwa ameshawashiwa umeme.
Kwa hiyo ni yeye mkurugenzi, fanya utakachokifanya, umeme uje. Yani hili swala tujue limeshafanya nini, limekamilika, tunaanza kwenda na vitu vingine, sawa eh? Haya, uwekaji wa maji, mmesema mmeshafanya survey.
Survey hiyo wapi kuna maji?
Yuko wapi Ruwasa? Amekuja? Hayupo. Yule wa bonde yuko wapi? Mmefikia kwenye hatua gani? Naona nayo bado ni usanifu ndio umeshafanyika, utafiti, makadirio ya gharama imeshafanyika. Kwa hiyo utaratibu hii ukoje ili tujue lini mimi nikija nikute nani?
Kwa sababu sasa hivi tayari tunajua zile point mahali pa kuchimba. Unajua kabla ya kuchimba lazima ujue unaenda ku drill wapi. Na sasa hivi gari tukileta gari la kuchimba hawatafuti, tunaenda moja kwa moja kwenye ile point anaanza kuchimba moja kwa moja.
Mmeshafikia hatua gani mpaka sasa?
Sasa hivi tuko kwenye hatua ya manunuzi,
Kwa maana yake mnatangaza tenda.
kumtambua mtu ambaye atafanya hiyo kazi.
Wasilianeni na wenzetu hawa wa bila kuathiri utaratibu wenu, kama gharama itakuwa ni ndogo kusaidia hiyo fedha hizo kufanya kazi zingine. Angalieni wenzetu hawa. Mheshimiwa Rais alinunua magari kwa ajili ya kudrill visima ambayo ni mali ya serikali, ziko chini ya wenzetu hawa watu wa maji. Kwa hiyo mnaweza kufanya nao mawasiliano kwa sababu magari yapo, gharama inaweza ikawa chini. Kwa hiyo mfanye comparison na kipi kinaenda haraka, najua kitaenda haraka. Kwa hiyo fanyeni mawasiliano na wenzetu ili muweze kuona kama inaweza ikafanyika kwa uharaka na kwa bei kidogo ya chini. Kwa hiyo unavyoiona, umesema mwisho wa mwezi huu unaweza kuwa tumeshachimba. Umesema wiki ijayo, nakumbuka uliniambia eh?
Kabla mwezi hujaisha tulikuwa tumeshaanza kuchimba huo visima. Tutachimba kwanza kimoja.
Mimi nafikiri mwisho wa mwezi huu baada ya nikitoka tu kwenye mwenge mapokezi, baada ya siku mbili tatu tukikabidhi, nitakuja nione utekelezaji wa hayo.
Sawa. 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 Sawa.
Baada Mheshimiwa Rais na wananchi hawa wanataka kuona vitu vinafanya nini, vinatokea, si ndio ndugu zangu?
Sawa. Sawa.
Samia oye! Uwekaji wa miundombinu ya barabara kwa kiwango cha changarawe umesema utalianzisha hilo. Ujenzi wa uzio wa waya, najua hili litakuja baadaye, hiyo najua.
Tutafuata baadaye. Tutaanza na uzio wa mbele tu kwenye mageti. Sasa hivi tutaweka kwenye geti kubwa, tutajenga ukuta kidogo na kwenye mageti madogo, lakini uzio utafuata baadaye.
Asante. Uandaaji wa hatimiliki tayari kwa hapa imeshapatikanika na umenambia by wiki ijayo mambo yakikaa vizuri, wale wananchi wengine kule wanafanya nini?
Tunawalipa mpaka mwisho wa wiki ijayo.
Wanawalipa. Yeah.
Mwisho wa wiki ijayo wale wakulipwa wananchi 214 wa zile ekari 1218 tutakuwa tumeshaanza kuwalipa.
Yeah. Yeah. Unajua wananchi hawa wanataka maendeleo na ndio maana waliridhia kutoa eneo. Fanyeni mpango walipwe fedha zao mapema, yaani inapofika mwisho wa mwezi huu wao wameshakula hela yao, si ndio ndugu zangu? Sasa msiende kuoa mke wa pili eti kwa hiyo hela mnapata mkafanyeni maendeleo, sio kwenda kuongeza mke.